Kwenye maisha yetu ambayo tunaishi siku zote, kila mmoja anapenda kuwa na furaha katika ndoa yake, anapenda kuwa na raha katika ndoa yake. Sasa kuna kipindi ambacho ndoa huanza kusumbua na kuanza kuleta shida. Sasa itapofika mahali ndoa zinaanza kusumbua na kuleta shida, kuna wakati mwingine huwa kuna kuwaga na matatizo yaliyo nje ya uwezo wetu. Sijui kama mpo mnanielewa, nisikilize. Ni hivi. Kuna kipindi ambacho mwanamke anafundishwa na marafiki zake jinsi ya kutuliza ndoa yake, na anatumia mbinu zote. Anamjali mume wake, atamtengea maji ya kuoga, atamwekea bafuni, atamuongelea kwa lugha nzuri, lakini mwanaume aelewe, anamtukana, anamsema vibaya, muda mwingine, siku nyingine harudi nyumbani. Kwa hiyo anatumia kila aina ya mbinu kumtuliza mme, lakini mwanaume hatulii. Kwa hiyo kuna wakati mwingine watu wanakuambia hivi, inabidi uwe mvumilivu, uvumilie. Lakini mimi nakwambia hivi, kuna wakati mwingine usiwe mvumilivu sana na usivumilie kwenye hamna. Sijui kama unanielewa hicho kitu. Kwa mfano, mkulima huwa anakuwa ni mvumilivu kwa sababu anapanda mahindi, anamwagilia maji, baada ya muda anaanza kuona amekuwa kijani, baada ya muda anaanza kuzaa. Sasa mkulima yoyote yule akilima mwezi mmoja, mahindi ya wenzake yanatokeza nje, ya kwake hayatokei, hawezi kuwa na moyo, anavunjika moyo. Kitu gani kinachovunja moyo? Kwa sababu haoni matokeo yoyote ya lile jambo alilokuwa analifanya ama yale mazao aliyokuwa anayalima. Sijui unanielewa hicho kitu ninachotaka kukuambia. Kuna muda mwingine mwanaume wako anakuwa amelogwa. Hiyo sentensi kina mama mnaweza mkaelewa. Yaani mwanaume anaweza akalogwa. Kwa hiyo akishalogwa kiuhalisia kabisa, yule aliyemloga ndio ana mume wako. Kwa hiyo fedha zake, pesa yake, kila kitu chake na huduma zote za muhimu atazipeleka kule ulipo moyo wake. Yaani moyo ni nafsi. Kwa hiyo mtu anapokuwa na loga anaikamata nafsi yake, anakuwa nayo. Kwa hiyo wewe unabaki na housing. Kwa hiyo anakuja, lakini yeye halisi anakuwa hajaja. Yaani yeye mwanaume wako anakuja, lakini halisi kabisa anakuwa hajaja. Halisi kabisa anakuwa yupo kule ambako amefanyiwa mavitu. Naelewa hicho kitu. Kwa hiyo kitu cha kufanya ukitaka huyu mume wako arudi, usianze kuhangaika na yeye kumfanyia kila kitu, kwa sababu unaweza kuta unamfanyia kila kitu lakini sio yeye. Sasa cha kufanya, wewe una uhitaji mkubwa sana wa kuhakikisha unamkomboa yule halisi, achana na huyu anayeonekana.